Habari zenu. Sasa leo nataka niwafundishe vile mtu ambavyo anaweza peleka video yoyote live, hata kama ulirekodi kitambo, unaweza kuipeleka ionekane live kwa watu. Sasa kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifanya, unaingia Play Store. Ukiingia Play Store, una download application ambayo inaitwa CameraFi Live, ambayo ukija kuangalia huku mimi nimeshai download hapa, inaitwa CameraFi Live. Hii CameraFi Live unapoifungua inakuwaga na option nyingi sana. Inaweza kupeleka live kwa Facebook, YouTube, Instagram, Twitter kwa kutumia hii application ambayo inaitwa CameraFi Live. Hii application ya CameraFi Live sio ngumu kuitumia. Kuna options mbili wakati wa kutumia. Maybe kama unataka kupeleka live kwa kutumia kamera yako ya simu, tuseme kwa kutumia kamera hii. Naona kitu cha kwanza ndo utaangalia hapa mbele, wameshatuonesha. Unaona? Lakini pia unaweza peleka video ambayo ushaisave kitambo, au labda unaweza download video YouTube na uipeleke live kwenye account yako bila kuonekana copyright yoyote. Utakuja hapa. Sasa ukija hapa, ina maana hapo utakuwa unatumia screen. Wakati wa kutumia screen, maybe tuseme unataka kuingia live YouTube, utaingia hapo. Tuseme mfano umeconnect na YouTube, inakuletea email. Sasa utachagua email ambayo unataka, afu connect. Unaona? Ukishamaliza connect na hiyo email yako, it means that utakuwa umemaliza hapo. Utaingia hapa ambapo pameandikwa start. Sasa ukikuandikia start, sasa moja kwa moja ina maana inakuonesha hapa unataka kwenda live. Ukiangalia hapa, hiki hapa kinakuonesha kwamba unataka kwenda live. Unaona sasa? Kwa sasa ukistart itakupatia option pia, utaenda kutafuta video yako ambayo umeisave labda kitambo. Tuseme unaweza ingia kwenye gallery. Unaona, tuseme maybe unatafuta video yoyote ambayo unataka. Unaona, hiyo ni picha, hiyo ni video. Unaona? Kwa hiyo sasa unaweza peleka video yoyote live kwa kutumia hivyo. Mfano, nikifanya hivyo ianze kwenda hivyo. Unaona, unaweza kuja hapa una click go. Sasa utaandika unachotaka kupeleka hapo. Unaona, uta type something ambayo unataka kuistream live. After that uta create. Ukisha create moja kwa moja.